Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara ikikuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Ison Erasto na upande wa michezo utakuwa naye Ernest Mtasiwa. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula amemsimamisha kazi kamishna wa ardhi mkoa wa Rukwa, huku akiwataka makamishna wa mikoa mingine ambao hawajawasilisha taarifa ya uhakiki wa mashamba na viwanja kujitafakari. Akrim Kumbata ana taarifa zaidi.
Katika kikao kazi na makamishna wa mikoa, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula amemsimamisha kamishna wa mkoa wa Rukwa, huku akiwataka makamishna ambao hawajapeleka taarifa uhakiki wa mashamba na viwanja vilivyotelekezwa kujitafakari.
Katibu Mkuu, umefanyika uchambuzi wa kina na wa kutosha kuhusu uwezo na udhaifu kwenye eneo la usimamizi, na natambua tunaenda kuchukua hatua kuanzia leo, kwa sababu tayari tathmini ishafanyika, wenye kupata barua zao wapate, ili tuweze kuona tunakwendaje. Sifurahishwi kabisa na utendaji wa baadhi ya makamishna katika mikoa kama ambavyo nimetaja katika maeneo yenye udhaifu, na ile ambayo tumesema sasa watu wanakwenda kusimama. Kamishna wa mkoa wa Rukwa, nadhani huyo tunaanza naye, akae pembeni. Kamishna wa Simiyu akajitathmini. Sasa mtaangalia, manake kuna historia pia katika kazi hizi ambazo tunazifanya. Haya tunahitaji yafanyiwe kazi haraka. Makamishna wasaidizi hasa hao katika mikoa hiyo, Rukwa, Singida, Simiyu, aidha kwenye mahusiano au wao wenyewe kushindwa kufanya kazi namna ambavyo tunahitaji. Lakini wa Rukwa ni kati ya wale ambao mara moja atasimama kazi katika eneo lile, atafutiwe majukumu mengine, swala la ukamishna halimfai, halimtoshi. Ufanyike uhakiki wa mashamba yote na viwanja ambavyo vimetelekezwa, na nilitaka taarifa hii nipate tarehe 31 mwezi wa 7, lakini bado katibu mkuu akawasogezea wiki mbili zaidi, akasema ya kwamba mlete taarifa zenu inapofika tarehe 15 mwezi wa 8 2022, taarifa ziwe zimewasilishwa. Mpaka hivi sasa tunapoongea ni mikoa 17 tu ndio imewasilisha taarifa zake, na mikoa mingine haijawasilisha taarifa. Sasa katibu mkuu nitataka katika hawa wajitathmini.
Kwa upande mwingine, Dr. Angelina Mabula amemwagiza katibu mkuu wa wizara hiyo ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Alan Kijazi kuhakikisha majengo yote mapya yaliyojengwa kinyume na utaratibu wa master plan kusimamishwa, sambamba na ujengaji wa vituo ovyo vya mafuta, wahusika waliohusika katika utoaji vibali hivyo wafanyiwe kazi.
Kushuhudia ongezeko la ujenzi holela katika maeneo na kuathiri ukuaji wa miji, kama ambavyo tunahitaji kuwa na miji salama na miji ambayo ni himilivu. Viongozi mko pale mnaangalia na hakuna anayechukua hatua. Miji inazidi kuharibika, na wengine mnazo master plan. Vibali vinatoka vya ujenzi havizingatii kile ambacho kiko kwenye master plan. Manake kama ndivyo mnavyofanya, hakuna mahali master plan itakuja itekelezwe hata mara moja. Master plan zote tulizonazo hata hapa Dar es Salaam ukiangalia, majengo mapya yanajengwa, lakini ukienda kwenye master plan sicho kilichoko pale. Na nyinyi mpo hamuangalii, walioko chini yenu mnawaona hamuambii. Manake ni kwamba mnashindwa kusimamia majukumu yenu kama viongozi. Naelekeza hili mkalisimamie na mkafanye kwa kutumia taratibu zilizopo msako katika maeneo yote. Majengo yanayojengwa kinyume na utaratibu na hasa kwenye master plan yasimamishwe mara moja, na taratibu za hatua kwa wale waliotoa vibali kinyume na utaratibu zichukuliwe. Tunahitaji kuona uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu, lakini tunahitaji kuona miji inakwenda vizuri. Kumezuka vituo vya mafuta kila kona. Kanuni zipo zinaelekeza ni baada ya mita ngapi ndio kijengwe kituo kingine. Na kwa sasa kwa mijini, katibu mkuu, naomba wakabadilishe. Ilikuwa ni mita 200. Badilisheni kanuni walau iende kwenye mita 500. Kwa sababu tumekuwa na vituo vingine mita 50 kituo, mita 100 kituo.
Nadhani ipo siku ikitokea bahati mbaya moto umewaka katika maeneo hayo, basi athari yake itakuwa ni kubwa sana.
Aidha, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Alan Kijazi amesema kuwa ndani ya wizara matokeo ya utendaji kazi yapo vizuri, lakini kwa mikoa.
Tolewa kwenye vikao vikubwa viwili ambavyo tumevifanya kwa maana ya wadau wakubwa wawekezaji katika sekta ya ardhi, lakini pia sekta ndogo ya milki itatumika kama maeneo muhimu ya mjadala kuweza kujipanga vema na kutoa huduma vizuri kwa wafanyakazi, kwa wananchi. Na la mwisho kabisa itakuwa ni kupitia mkakati wa kutatua migogoro ya ardhi ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri, kama unavyofahamu, tulishaandaa mkakati huo na tunataka tukubaliane, kila mmoja ajione kwamba anao wajibu wa kusimamia eneo lake na kuhakikisha kwamba mikakati au migogoro iliyopo inatatuliwa kwa wakati ili kuondoa kero ambazo zinawakabili wananchi.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Jumanne Sagini amewataka wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kutumia msamaha uliotolewa na serikali kwa muda wa kipindi cha miezi miwili kusalimisha silaha zao katika vituo vya polisi, halikadhalika katika serikali za mitaa. Tupate taarifa zaidi.
Naibu Waziri Sagini ametoa rai hiyo jijini Dodoma wakati akizindua kampeni maalum ya usalimishaji silaha inayolenga kuhamasisha wananchi kusalimisha silaha wanazozimiliki isivyo halali kwa hiari katika kipindi cha miezi miwili kuanzia Septemba mosi. Amesema uzagaaji wa silaha haramu umekuwa chanzo cha vifo vya watu katika maeneo mbalimbali kutokana na wamiliki wake kuzitumia vibaya, ikiwemo kwa kutokujua misingi ya matumizi yake.
Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inawaomba wananchi wote wanaomiliki silaha kienyeji au kinyume cha sheria wajitokeze kwa wingi ili watumie fursa hii ya msamaha kusalimisha silaha wanazozimiliki isivyo halali. Tunafahamu kwamba wapo baadhi ya watu wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa na ndugu zao waliofariki badala ya kuzisalimisha katika vituo vya polisi. Nitoe wito kwa wananchi wa kundi hili wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa kihalali na ndugu zao waliofariki na wengine wanaomiliki isivyo halali kusalimisha silaha hizo katika kipindi cha msamaha. Niwakumbushe pia kuwa kuendelea kubaki na silaha hizo ni makosa makubwa kwa kuwa zinaweza kutumika kuhatarisha usalama wa raia na mali zao. Aidha, kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini wanaona hakuna ulazima wa kuendelea kumiliki silaha hizo. Pia kuna watu wanamiliki silaha kihalali lakini afya zao au umri wao hauruhusu au wawezeshi tena kuendelea kuhimili matumizi ya silaha. Niwaombe watu wa makundi hayo mawili wasalimishe silaha zao ili zisiingie katika mikono isiyo salama.
Na kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura amesema Tanzania imesaini mikataba mbalimbali ya kimataifa yenye lengo la kuzuia uzagaaji wa silaha ndogo ndogo na nyepesi, ambapo kila mwaka serikali imekuwa na utaratibu wa kutangaza msamaha kwa watu wanaomiliki silaha kinyume na sheria. Aidha, IGP Wambura amesema baada ya silaha hizo kukusanywa zitateketezwa bila kificho mwezi Novemba mwaka huu ili jamii ijionee na kutambua jitihada zinazofanywa na serikali katika kushirikiana na wadau wengine katika kudhibiti silaha ndogo ndogo na nyepesi.
Kuanzia Januari 2019 hadi Juni 2022, jumla ya silaha 997 zilikamatwa kutokana na operesheni mbalimbali za kuzuia na kutanzua uhalifu na wahalifu. Katika kipindi hicho, jumla ya silaha 52 ambazo zilizokuwa zinamilikiwa kihalali ziliibwa kutoka kwa wamiliki. Hii inatupa picha kuwa bado zipo silaha zinazomilikiwa isivyo halali. Hivyo operesheni hizo ni endelevu na tunaamini kuwa kupitia msamaha huu ambao umetolewa na serikali, wananchi wanaomiliki silaha kinyume cha sheria watahamasika kuzisalimisha katika maeneo yaliyoainishwa katika tangazo la msamaha.
Uzinduzi huo ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, asasi za kiraia, viongozi wa dini, polisi kata, watendaji wa mitaa, wenyeviti wa serikali za mitaa na wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma. Paskazia Pastori, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kanisa Halisi la Mungu Baba lililopo mkoani Morogoro Limekabidhi choo chenye jumla ya matundu 10 kwa shule ya msingi ya Kihonda Magorofani iliyokuwa ikikabiliwa na tatizo la uhaba wa matundu ya choo kwa muda mrefu. Taarifa yake Happiness Mremi kutoka Morogoro inafafanua.
Shule ya msingi ya Kihonda Magorofani yenye jumla ya wanafunzi zaidi ya 2000, mbali na kuwa na changamoto ya choo, lakini pia inakumbwa na changamoto ya uhaba wa madarasa, ambapo mwalimu mkuu wa shule hiyo ameeleza kuwa kwa sasa wana jumla ya madarasa 22 na upungufu wa madarasa 22, pamoja na kushukuru kanisa hilo kuwatatulia changamoto ya choo, huku wanafunzi wakieleza jinsi choo hicho kitakavyowasaidia.
Upungufu wa madarasa kutokana na kuwa na wanafunzi wengi, tuna shida ya miundombinu ya vyumba madarasa 22 na tunavyo 22 vilitakiwa viwe 44. Tulikuwa na shida ya matundu ya vyoo 10, sasa sio changamoto tena, imekuwa na sasa tunamshukuru Mungu, tunaenda kukabidhiwa matundu 10.
Tulikuwa tunapanga foleni ili tuweze kuingia chooni mmoja mmoja.
Ruhusa mwalimu, naomba kuondoka kwa sababu ya vyoo vilikuwa vichache na watu walikuwa ni wengi. Kwa hiyo mtu anakuta anajisaidia tu pembeni, yani ajali watu wenzake watakuja kupata magonjwa gani?
Aidha, msaidizi wa kuhani mkuu wa kanisa hilo Kuhani Mmoja Halisi ameeleza gharama zilizotumika kukamilisha ujenzi huo.
Tuko hapa pia tunashukuru kwa kukabidhi jengo hili ambalo hadi sasa limegharimu kiasi cha shilingi milioni 23 860 na 830. Jenga vyumba 10 pamoja na shimo kubwa septic tank ambalo injinia ameniambia limeenda chini futi 15. Kitabu kinasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Hiyo kanisa halisi la Mungu Baba tumepata uheri kwa shule ya msingi Kihonda kutushirikisha baraka hii.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kihonda Magorofani Mhandisi Hamisi Ndwata akawa na haya ya kusema.
Hivyo ukiviangalia ni vizuri sana. Mimi nikuombe na mimi nitajitahidi kuwa nakagua mara kwa mara vyoo vile vitunzwe, na ikiwezekana wekewe kufuli yule mlinzi awe anashinda polisi maeneo haya.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, habari yake Lucia inatupeleka moja kwa moja kunako habari za kimataifa ambapo maandalizi kwa ajili ya shughuli ya kumwapisha Rais mteule William Ruto wa Kenya Jumanne Septemba 13, 2022 yameendelea mjini Nairobi. Messi Sekwao ana taarifa zaidi. Shukrani sana Happiness Mremi kutoka Morogoro. Turejee jijini Dar es Salaam ambapo kuelekea NMB Marathon 2022 itakayofanyika tarehe 24 Septemba, hatimaye EFM Jogging itashirikiana katika mbio hizo zenye lengo la kukusanya pesa kwa ajili ya matibabu ya kina mama wenye ugonjwa wa fistula. Idi Hamis ana taarifa zaidi.
Meneja wa NMB Jogging Club Stella Moto amesema bado na siku chache kuelekea mbio hizo, hivyo ni lazima wafanye mazoezi kuweka mwili sawa kwa ajili ya mbio hizo na kuwakumbusha wadau mbalimbali kuchangia katika mbio hizo ili kuwasaidia wanawake wanaosumbuliwa na matatizo ya fistula.
Yes, tunajua wote tuna NMB Marathon tarehe 24 mwezi wa 9. Kwa hiyo kuelekea siku hiyo bado tuna siku chache mbele yetu. Kwa hiyo lazima tupashe misuli, tuwe sawa na tuwakumbushe pia wadau wetu mbalimbali ambao wanatuchangia kuelekea siku hiyo ya tarehe 24 mwezi wa 9.
Amesema mbio hizo zinalenga kukusanya shilingi milioni 600 kwa ajili ya matibabu ya wanawake ambao wanasumbuliwa na ugonjwa huu wa fistula na kutoa rai kwa jamii na wadau mbalimbali kuungana na benki hiyo kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wanaosumbuliwa na ugonjwa huo.
Lengo kuu la NMB Marathon ambayo ina kauli mbiu ya mwendo wa upendo, lengo kuu ni kusaidia wanawake na dada zetu ambao wana matatizo ya fistula. Kwa mwaka jana tulifanya mbio hizi na tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 400 na tulikabidhi pesa hizo kwa CCBRT mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mwaka huu lengo ni kukusanya kiasi cha shilingi milioni 600, lengo likiwa hilo ni kuwasaidia dada zetu na mama zetu wenye matatizo ya fistula. Kwa hiyo tuna mbiu yetu sisi na kauli yetu kubwa kwa jamii ya Watanzania, awe Mtanzania mmoja mmoja, vikundi mbalimbali vya asasi za kiserikali, watu binafsi, hata katika ngazi ya familia, kuweza kutuchangia, tushirikiane pamoja katika lengo hili na nia hii ya NMB kuweza kuwasaidia dada zetu na mama zetu wenye matatizo ya fistula. Kwa hiyo rai yetu kubwa kama benki, tunawaomba wadau wetu mbalimbali wa Tanzania wote mmoja mmoja au vikundi tuweze kuungana pamoja katika jambo hili lililopo mbele yetu.
Vile vile amesema mwaka huu kutakuwa na mbio za kilomita 3, Kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21, ambapo gharama za kilomita 5 na kilomita 10 ni shilingi 20,000 na kilomita 21 ni shilingi 30,000.
Na jinsi ya kujisajili, unaweza kuingia kwenye tovuti yetu ya benki marathon.nmbbank.co.tz, au unaweza kutembelea vituo vyetu ambavyo vinafanya usajili. Tuna Mlimani City, tuna Mtana Bar and Restaurant iliyopo Masaki, na vile vile kuna Juliana Bar iliyoko Mbezi. Kwa hiyo unaweza ukatembelea vituo hivyo kwa siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ukaweza kusajiliwa.
Hamisi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Tukiachana na ripoti yake Hamis Eid, vijana nchini wameaswa kutumia fursa ya mabadiliko ya tabia ya nchi kujikwamua kiuchumi badala ya kuchukulia hali hiyo kama chanzo cha athari hasi. Lucia Wilbert ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Mlimani TV, balozi wa mazingira ya vijana kutoka taasisi ya Umoja wa Mataifa na afisa mipango Benson Daudi amesema si kweli kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi yanasababisha athari pekee, bali yanaweza kutumiwa ipasavyo kuwa fursa hasa kwa vijana.
Mara nyingi sana hii vitu vinakuwa sambamba. Tunapokuwa tunazungumzia athari za mabadiliko ya tabia nchi yanakuwa katika masuala katika upande wa faida vile vile na upande wa hasara. Mara nyingi sana wengi tunaangalia upande wa hasara zinazokuwa zimetokea, lakini vile vile ndani yake kwenye hasara kuna fursa mbalimbali. Tunaangalia sasa hivi masuala ya ubunifu. Ubunifu unachukua nafasi pengine kile kinachokuwa kimetokea kwenye masuala ya labda tunasema kwamba tunabadilisha kitu fulani kimeweza kutokea kuathirika, lakini tunakuja na ubunifu wa kipekee kuweza kuokoa kile kitu. Tumeangalia masuala sasa hivi kwenye masuala ya kilimo. Mwanzoni watu walikuwa wanalima holela, wanasababisha ukame, wanasababisha mafuriko yanapokuwa yanatokea. Lakini sasa tunakuja kuangalia masuala sasa kwenye kilimo, kuna teknolojia zinakuja zinatumika. Unakuta eneo dogo sana linazalisha kwa kiasi kikubwa sana ambalo haliathiri kwa kiasi chote kile kwenye masuala ya mazingira. Lakini vile vile tunaangalia vile vile hata taka zinakuwa zinapatikana kwenye mazingira yetu. Zile taka mara nyingi kwa tunazichukua moja kwa moja tunaenda kuzitupa kwenye dampo. Hatuna faida nazo. Lakini sasa hivi tumekuja kuangalia zile taka tunaweza tukazalisha ikawa ni mbolea, lakini vile vile kwenye taka ngumu zikawa labda ni maua, vile vile ikawa ni vifaa vingine vya kuweza kufanyia vitu vingine ambavyo vinaweza vikatumika kwenye mazingira yetu ya kila siku na vikaleta faida. Kwa hiyo vijana wanayo fursa kubwa sana yanapokuwa zinatokea hizi changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi, kuweza kuangalia ni vitu gani wanaweza kuvifanya na kuzidi kujiongezea kipato chao. Tumeona vijana wengi sana wa Kitanzania na Afrika kwa ujumla wameweza kubadilisha, wanatengeneza mbolea wengine kutokana na zile taka laini za kuzalishwa majumbani, lakini vile vile tunatengeneza, wengine wanaweza kutengeneza gesi kutokana na baada ya kuozesha zile taka, gesi inatumika kwenye vitu vingine. Lakini vile vile tunaangalia hata vifaa, chupa ambazo zinakuwa zinatokana na plastiki, watu wameweza kuzikusanya, wanazalisha na wanauza kwa kiasi fulani, zinaongezea kipato. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa viko sambamba, badala ya jamii yetu kuchukulia kwamba kila mabadiliko ya tabia nchi yana athari kweli, yanaathiri vitu vingi sana, lakini vile vile ndani mwake mle kuna fursa ambazo zinaweza zikawa zinatuongezea kipato kwa hali moja au nyingine.
Katika kupima madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi, balozi huyo wa mazingira amewataka Watanzania na mashirika mbalimbali kushiriki kwenye shughuli ya utunzaji mazingira ikiwemo kufanya usafi ili kuepuka madhara hayo.
Kwa mfano tukirudi kwenye rekodi, kwenye baadhi ya taarifa ambazo ziliweza kutolewa kwa mwaka 2010 na 11, kwa mkoa tu Dar es Salaam kila siku mtu alikuwa anazalisha taka kilogramu moja 0.5 mpaka 0.8, ambao ni uchafu mwingi sana ukiupima kwa kilo, ambao kwa mwaka ilipelekea kwa kila mtu alikuwa anazalisha karibu kwa kila siku alikuwa anazalisha karibia tani 251, unaona, kwa kila siku. Kwa hiyo ninaona kama ni taka nyingi sana ambazo kwa zinazalishwa. Kwa hiyo watu wanafanyaje? Wadau wengi lazima wajitokeze kuhakikisha kwamba zile taka tunazidhibiti, lakini kama vile vile zile chupa ambazo zinazalishwa tunazikusanya sehemu maalum, na sio kila mtu anakunywa maji labda anakunywa kinywaji chochote kile anatupa sehemu yote ile. Lazima tuhakikishe kwamba tunatupa sehemu maalum ili iweze kukusanywa na kuweza kuzalishwa kwa hali moja au nyingine. Kwa hiyo ndio maana tunazidi kutoa elimu hii, na sisi wadau wa mazingira, kiserikali na mashirika mengine ya kimataifa kila siku wanahakikisha kwamba wanatoka nje, wanaelimisha jamii, na tunaona kwa kiasi fulani jamii inazidi kuelimika.
Hivi karibuni Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA ilitoa utabiri wake wa msimu wa mvua za vuli utakaoanza mwishoni mwa mwezi Septemba, ambapo ilieleza kuwa maeneo mengi yatapata mvua za wastani au chini ya wastani kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Naam, habari yake Lucia inatupeleka moja kwa moja kunako habari za kimataifa ambapo maandalizi kwa ajili ya shughuli ya kumwapisha Rais mteule William Ruto wa Kenya Jumanne Septemba 13, 2022 yameendelea mjini Nairobi. Messi Sekwao ana taarifa zaidi.
Kawaida kutakuwa na shughuli nyingi zitakazoshuhudiwa wiki moja kabla ya sherehe hiyo ya kuapishwa kwa rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Kikatiba, sherehe hiyo inafanyika siku 7 tangu tarehe ambayo mahakama ya juu zaidi itoe uamuzi wake kutokana na kesi yoyote ya kupinga matokeo ya uchaguzi iliyowasilishwa. Rais mteule hushika madaraka kwa kula kiapo au uthibitisho wa uaminifu wa utekelezaji wa majukumu ya ofisi. Sherehe za kukabidhi mamlaka huandaliwa na kamati maalum ya kula kiapo cha rais inayoongozwa na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua. Rais mteule atatwaa hatamu za uongozi kwa kula kiapo cha kukubali majukumu yaliyotwikwa katika ofisi ya rais kwa mujibu wa sheria. Wakati wa sherehe hiyo, rais mteule anapaswa kuapishwa hadharani na jaji mkuu au naibu jaji mkuu iwapo jaji mkuu hatakuwepo. Baada ya kula kiapo, rais atatia saini cheti cha kuapishwa kwake, huku rais anayeondoka akimkabidhi vifaa vya mamlaka na uongozi ambavyo ni upanga na katiba. Rais atashika madaraka yake kwa muhula unaoanzia tarehe ambayo aliapishwa na kuishia wakati mtu anayefuata aliyechaguliwa kuwa rais anapoapishwa. Rais mteule William Ruto, ambaye ushindi wake umeidhinishwa na mahakama, ameahidi kuunganisha nchi hiyo na kuhakikisha wanaotofautiana naye kuwa hawatadhulumiwa. William Ruto alimhakikishia Rais Uhuru Kenyatta anayeondoka kwamba atapewa hadhi na heshima akistaafu kama atakavyokuwa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga atakapoondoka kwenye jukwaa la kisiasa. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu limekiri kuhusika na shambulio la Jumatatu nje ya ubalozi wa Urusi katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Kulingana na taarifa iliyotolewa na kundi hilo kupitia mtandao wa Telegram, mlipuaji wa kujitolea muhanga alijipenyeza katikati ya maafisa wa usalama mjini Kabul na kufikia lango la ubalozi huo wa kujilipua mbele ya wafanyakazi wa ubalozi wa Afghanistan waliokuwa wakisubiri kupata visa zao. Wafanyakazi wawili wa Kirusi wa ubalozi huo ni miongoni mwa watu 6 waliouawa katika shambulio huo lililowajeruhi pia wa Afghanistan kadhaa. Kufuatia shambulio hilo, ubalozi wa Urusi umesimamisha kwa muda huduma zake. Tangu kundi la Taliban liliporejea madarakani, kundi la Dola la Kiislamu limekuwa likishambulia kuonyesha nguvu zake kwa maadui zake wa Taliban. Liz Truss ndiye waziri mkuu wa Uingereza anayekwenda Scotland kukutana na Malkia Elizabeth na kisha kuteua baraza la mawaziri. Liz Truss alifanikiwa kumwangusha mpinzani wake Rishi Sunak kwenye kinyang'anyiro cha kuongoza chama kikongwe nchini humo cha Conservative na kukata tiketi ya moja kwa moja ya kuwa waziri mkuu. Truss anaingia ofisini huku taifa hilo likikabiliwa na changamoto lukuki za kiuchumi kuanzia mzozo wa nishati hadi mfumuko wa bei ambapo kwa pamoja vimechangia na vita vya Ukraine na Urusi, janga la Uviko 19 na Brexit. Mfumuko wa bei nchini humo umeongezeka kwa 10% kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miongo minne, na Benki Kuu ikibashiri mzozo huo utaongezeka hadi 13% ifikapo mwezi Oktoba. Lakini Truss ameahidi kwamba kipengele chake cha kwanza kitakuwa kupunguza kodi na kanuni ili kusaidia mchakato wa ukuaji wa uchumi. Kwenye hotuba yake jana, Truss aliahidi kusaidia Uingereza kukabiliana na mzozo wa uchumi, na mapema leo baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kwamba anapanga kutoa kifurushi cha pauni bilioni 40 kwa ajili ya kunusuru biashara. Waziri mkuu anayeondoka Boris Johnson naye anakwenda Scotland kuwasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa Malkia. Johnson alilazimishwa kuachia ngazi na alitangaza kujiuzulu mnamo Julai 7 mwaka huu kufuatia shinikizo la kutoka ndani na nje ya chama chake baada ya ukosoaji kuhusiana na usimamizi mbovu kwenye vita dhidi ya janga la Uviko 19, msururu wa kashfa zilizohusisha ofisi yake na madai ya kumdanganya Malkia na bunge, hii ikiwa zaidi ya miaka miwili na nusu tu baada ya kuongoza chama chake na kupata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa mwaka 2019. Mercy Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, huu ndio mwisho wa habari za kimataifa, na kunako habari za kimichezo utakuwa naye Ernesta Mtasiwa. Tukapate mapumziko mafupi, Ukirejea ni habari za kimichezo.
Shukrani Erasto kwa habari za kitaifa na kimataifa. Na kunako anga la michezo na burudani utakuwa nami Ernesta Mtasiwa. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha wake mkuu Zoran Maki. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez imeeleza kuwa makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha Maki yameafikiwa na pande zote mbili, yaani klabu na kocha. Pia imesema imefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo Sbai Karim na kocha wa makipa Mohamed Rashid. Kupitia taarifa hiyo, Simba imewashukuru makocha hao kwa mchango wao wa kuwatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Imesema kuelekea mechi ya ligi kuu kati ya Simba na KMC, kocha msaidizi Seleman Matola ataiongoza timu huku mchakato wa kupata makocha wengine ukianza mara moja. Zainabu Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, kunako dira ya michezo kimataifa, bondia wa uzito wa juu nchini Uingereza Anthony Joshua amekubali pambano dhidi ya mpinzani wake mkuu Tyson Fury. Cleopatra Ngesi ana taarifa zaidi.
Dira ya michezo kimataifa inaanza huko nchini Uingereza katika masumbwi ambapo bondia wa uzito wa juu Anthony Joshua amethibitisha kukubaliana pambano lake baina ya yeye na mpinzani wake Tyson Fury litakalofanyika Disemba mwaka huu. Joshua kwa sasa anashikilia mikanda mitatu ya IBF tangu mwaka 2016, WBA kwa mwaka 2017 na WBO kwa Machi mwaka 2018. Wakati huo huo, mpambano wake na bondia Tyson Fury ukisubiriwa kwa hamu kutokana na aina ya ushindani wao. Tukielekea katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, inatarajia kuanza leo kwa viwanja mbalimbali kutimua vumbi, ambapo mchezo unaotazamwa na watu wengi ni baina ya PSG dhidi ya Juventus, ambapo kocha wa klabu ya Juventus Massimiliano Allegri amesema kuwa atawakosa nyota wake Angel Di Maria pamoja na Paul Pogba katika mchezo huo. Lakini mbali na kuwakosa nyota hao, Allegri amesema timu yake itabidi iongeze jitihada ya kuwakabili Lionel Messi, Neymar pamoja na Kylian Mbappe ambao kwa sasa wapo katika viwango bora. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Cleopatra Ngesi inatufikisha tamati ya Dunia Duara kwa siku ya leo. Nikukumbushe mtazamaji, upande wa habari za kitaifa na kimataifa ulikuwa naye Aison Erasto, na upande wa michezo na burudani ulikuwa nami Ernesta Mtasiwa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hizi, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vya hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.